Naam, asante sana. Karibu katika kipindi cha siku ya leo. Hii inaitwa Neno la Uzima, ni kipindi ambacho kinakujia kwako kila siku ya wiki na ni kipindi ambacho tunakupeperushia kupitia mtandao wetu wa YouTube. Kila mara tunakuwa na mada tofauti tofauti za kusaidia wewe na kusaidia mwingine ambaye labda kwa njia moja ama nyingine amekwama. Watu wanakwama kwa njia mbalimbali, labda ni maombi, labda ni mahusiano, na tuliangazia mambo mengi. Tuliangazia changamoto za mahusiano, tukaangalia athari ya madawa ya kulevya, na tukawa kwa mada sasa ya kuzungumza kuhusu maombi. Tukaangalia maombi ni nini, tumeangalia namna za kufanya maombi, lakini tumefika leo katika mada nyingine tofauti. Lakini bado ni katika chini ya maombi kwamba kwa nini tunatakiwa kuomba kila wakati na ni kwa nini pia tunatakiwa kushukuru kwa kila jambo. Kwa hivyo ndio kazi ambayo tuko nayo, ndio mjadala mzima ambao tunaenda kuushiriki. Lakini kabla ya kuanza kwenye mada hiyo, tutaanza kwa maombi. Baada ya maombi tutajitambulisha kwa haraka haraka, alafu tuanze hoja yetu. Karibu.
Asante, tuamini na tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu twaja miguuni pako wakati huu. Tuseme na asante kwa ulinzi wako. Asante kwa kuwa umetuleta tena ili tuweze Jehova kuanza kipindi hiki. Kaa nasi, kuwa nasi Jehova hadi tutakapotamatisha. Maana naomba haya kupitia jina la Yesu nikiomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Naam, asante sana. Niwakaribishe sasa katika utambulisho wa majina. Tuanze na upande huu tukielekea hivi.
Niite Bwana Kering Caleb.
Naam, nami ni Christopher Biteremo.
Jina langu naitwa Daniel Kipkoech.
Jina langu ni Noah Kipkogei.
Naam, asante sana. Basi ni ishara tosha kwamba kipindi sasa kipo hewani, kipindi sasa kiko live na tumeshafungua mada. Tuanze kwa kujua ni kwa nini tunatakiwa kushukuru kwa kila jambo na ni kwa nini tunatakiwa kuomba kila wakati, kumwomba Mwenyezi Mungu. Mtumishi wa Mungu Daniel, mara nyingi huwa napenda kuanza na wewe. Tafadhali kwa heshima na taadhima, tufungulie mada.
Asante sana ndugu yangu Biteremo kwa nafasi hii ambayo umeweza kunipa siku ya leo.
Naam.
Na kama kawaida ni kwamba tumesema kwamba mbona tunafaa kushukuru na mbona tunafaa kuomba kwa kila siku.
Ndio.
Siku tu ya leo ninasema hoja ya kwanza ni kwamba inatusaidia tumkaribie Mwenyezi Mungu. Na tunaposoma neno ambalo liko katika kitabu cha First Thessalonians chapter number 5 verse 16 ama tunaanzia 17 kwamba neno la Mungu linasema kwamba ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Neno la siku ya leo kwamba inatuomba kwamba kama Wakristo tunafaa kurudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa kila jambo, si tu kwa sababu ya jambo ambalo ni nzuri peke yake. Lakini kawaida yetu kama Wakristo ni kwamba wakati mwingine ambaye tuko na afya njema ama tunazidi kukua tu vizuri, tunakosa kushukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini wakati wa changamoto ndio shida, ndio tunaanza sasa kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Labda hata umeenda umefika barabarani ukaswaga chini, ndio unasikia, oh Mungu, mbona hivi?
Mungu. Mungu.
Lakini sasa ile uko mzima hauwezi hata ukauliza Mwenyezi Mungu.
Hata unakuwa kunywa soda nini unapiga starehe.
Sasa ile unapiga starehe zako au kumbuke Mwenyezi Mungu. Lakini wakati tu unapata shida, labda mtu kwa familia amepata hata tatizo, ndio sasa hapo ndo anakumbuka Mwenyezi Mungu. Lakini mimi tu ninasema kwamba kwa mtazamaji ambaye anatutazama kwamba ninaomba tu kwamba shukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Na tunapozidi kushukuru Mwenyezi Mungu, Mungu naye ataenda kutenda.
Naam, shukran sana.
Asante.
Sijui kama mtumishi wa Mungu Noah una jambo la kuongezea ili tuweze kuchanganua kwa mapana na marefu kwenye mada hii. Lakini kabla, kama bado unajiandaa, mtumishi wa Mungu una jambo?
Bila shaka nina jambo.
Aha.
Nami nasema kwamba sababu ya kuomba kila wakati ni kwamba hutusaidia kushinda katika majaribu. Tunaona katika maisha ya binadamu majaribu ni mengi sana. Na ili tuweze kushinda majaribu hayo, Mungu anafaa kutuongoza. Unaangalia katika Mathayo 26 mstari wa 41 inasema kwamba Yesu alisema tuombe ili tusije tukaingia majaribuni.
Naam, bila shaka.
Na ukakumbuka ile story ya Yesu alipoenda na the disciples kule kuomba. Na aliwaambia disciples kwamba waungane nao ili waweze kuomba ili wasiweze kuingia katika majaribu. Na tunaona wale disciples hawakufanya jinsi ile, walisinzia, na ukaona kwamba Peter akaweza kuingia katika majaribu, akaweza kukana Yesu na Judas hivyo, kwa sababu hawakuomba.
Majaribu ya. Walisinzia tena wakalala. Naam. Yeah.
Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuomba ili tusiweze kuingia katika majaribu.
Naam, bila shaka. Ni kushukuru sana kwa hoja hiyo muhimu. Nami labda upande wangu nitaweza kusema hivi, kushukuru Mungu hujenga moyo kwa kuridhika. Na hoja hii inasema kwamba tunaposhukuru kwa kila jambo, basi hata yale tunaposhukuru kwa kila jambo, hata yale magumu, tunajifunza kuridhika na kuona mema ambayo Mungu ametutendea. Hii huondoa malalamiko na husababisha furaha ya ndani. Kwamba wakati unashukuru hata kwa magumu ambayo unapitia, inaleta ile furaha, kuna ile kuridhika fulani. Unasema licha na kwamba nimepitia haya, lakini Mungu anajua, Mungu ameruhusu haya yapitie, niyapitie haya. Kwa hivyo kuna mwimbaji mmoja akasema, Mungu wangu wewe wajua sababu kwa nini nayapitia haya.
Ndiyo.
Kwa hivyo inaleta ina relieve, yani ina relieve na kurelieve kutoka ndani, inakupa hali ya utulivu fulani, kujua kwamba Mungu yupo na unapata tulizo la nafsi. Sijui kama upande wangu wa mwisho uko Noah, kama una jambo la kuongeza.
Haya, asante kwa fursa hii. Yangu ni kusema kwamba wakati unaomba inafungua milango ya baraka. Moyo wa shukrani humfurahisha Mungu. Ukisoma katika Zaburi 100 unapata kwamba wakati unaomba inafungua baraka nyingi. Kama shuleni nini, inasaidia wakati unaomba inatakana unaomba wakati wowote, si wakati wa shida peke yake, hata wakati wa furaha unashukuru Mungu. Haya, asante.
Asante sana. Aha, tunaendelea vizuri sana. Sijui kama kuna hoja nyingine labda ya kuongezea kabla nisome hii, ama nisome hii wakati tunasubiri nyingine kama ipo labda ya kuongezea. Kwamba kuomba ni agizo kutoka kwa Mungu.
Ndivyo.
Naam, kuomba na kushukuru si hiari tu.
Ndivyo.
Si kwamba unaamua wacha niombe, hapana, bali ni amri kutoka kwa Mungu. Anataka tuishi maisha ya mawasiliano ya karibu naye na moyo wa shukrani kila wakati. Kwa hivyo si kwamba tu unajisikia mimi acha niombe, hapana. Pia Mungu aliamrisha, sema tuombe, tumuombe kila wakati. Yeah. Kuna nyingine labda?
Ndaongezea tena kwa kusema kwamba kuomba hutupa nguvu na amani. Unaangalia katika Wafilipi 4 mstari wa 7 inasema kwamba maombi huondoa wasiwasi na kutupa utulivu wa moyo. Kwamba tunapoomba kuna ile amani ambayo inatupa moyoni. Na inaondoa ule wasiwasi, inatupea nguvu ya kuweza kuendelea kadri ya zile ama temptations ambazo tunapata katika maisha ya Ukristo.
Naam.
Kwa hivyo kuomba ni kitu cha maana sana.
Naam, asante sana. Nafikiri kama hakuna la kuongezea, kuna lolote labda?
Asante sana kwa hoja hizi ambazo tumeweza kuzungumzia siku ya leo. Na ni bora kwamba kwa mtazamaji ambaye anatutazama kwamba siku ya leo tumejadili kwamba ni bora kuomba na kushukuru kwa kila jambo. Na wakati mwingine labda wakati mwingine huwa ninasikia kwamba mtu anasemanga kwamba Mwenyezi Mungu ako na kazi ngumu sana. Labda yule mtu ambaye ni tajiri ametafuta mali zake. Na pia kuna yule mtu ambaye ni mwizi ameomba Mwenyezi Mungu, anamwambia naomba Mungu ninapoenda naomba kabisa unisaidie nitakapoenda kuiba nisishikwe. Na yule ambaye ni tajiri ni kwamba anaambia Mwenyezi Mungu nichungie mali yangu. So labda mtu kama huyo ameenda akabahatika akachukua kitu cha mtu. Pia anapoenda kushukuru Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu anasikia maombi yake kweli?
Naam. Hilo bila shaka ni swala nyeti na ni swala muhimu.
Ndivyo.
Mimi kwa kufikiria kwangu kwa haraka haraka, labda niseme hivi.
Ndivyo.
Mungu wetu anatuletea anapoleta mvua kunyesha.
Ndivyo.
Mvua inanyesha kwa wabaya na mvua inanyesha kwa wazuri.
Asante.
Acha nirudi sasa kwa hilo swali.
Ndivyo.
Niseme hivi ya kwamba kuna watu ambao Mungu amewabariki na kitu fulani. Mungu amekubariki na kitu fulani.
Ndivyo.
Lakini katika kukubariki na hicho kitu wewe hujakuwa responsible. Yani hujashughulika hata kumshukuru Mungu, umappreciate kwamba umepata hichi kitu. Kwa hivyo Mungu analeta mtihani kwako.
Ndivyo.
Na mtihani huu ikiwa kama hautakaa kwa sala na kumkumbuka Mungu, basi anaruhusu changamoto kama ilikuja, unapata mtu anaenda anafanikiwa, anakuchukulia kitu.
Ndivyo.
Umeona? Kwa hivyo mwizi anapoenda kufaulu, aliomba Mungu. Mungu alijibu maombi yake kwamba wewe nimekuruhusu. Unajua Mungu anaweza jibu hivyo. Anasema nimekuruhusu, nenda, na anatuma, anasema ni wewe nimeruhusu kwa mtu fulani, nenda na utafaulu. Na akienda pale unapata kwamba atafaulu. Na unaona ndio unapata mwizi mahali pengine unaona anafaulu na mahali pengine anakamatwa.
Ndivyo.
Pahali ambapo mwizi anakamatwa, hapo Mungu huyo mtu ako responsible.
Ndipo.
Yeah.
Asante sana. Na labda tu swali la mwisho kama kawaida ni kwamba labda kwa sababu huwa sisi kama Wakristo tuko na imani kwamba tunapoomba Mwenyezi Mungu jambo lolote hawezi akashindwa na jambo lolote. Na leo hii uamka asubuhi uambie Mwenyezi Mungu, kwa sababu vijana wengi labda wanaendanga hadi wanajiuliza hoja kama hiyo, wanasema mbona hivi na hivi. Mtu anapo ninarejelea tu katika ile jambo ambalo ninajua ikubaliki katika kanisani kwamba labda umemwambia Mwenyezi Mungu nisaidie niende wizi na naomba nitoboe. Mungu ako na mahusiano na wewe katika mambo yako ya wizi?
Mungu bila shaka huwa hawezi kukujibu katika swala la wizi kwamba naenda kuiba. Yaani ni bora ukasema mimi naenda kutafuta, yani riziki. Mungu anakupatia riziki.
Ndiyo.
Lakini Mungu hafanikishi maovu.
Ndiyo.
Mungu hafanikishi maovu.
Ndiyo.
Lakini anafanikisha wewe kupata riziki.
Asante. Na siku ya leo tu tumekuwa tukizungumzia kuhusu mambo na kushukuru Mwenyezi Mungu na kuomba kwa kila wakati. Labda ndugu yangu hapa aseme tu jambo, alafu tunaelekea kumalizia.
Naam.
Naam, asante sana. Kwa jina ni Caleb Musyoka na nafurahi kujiunga nanyi katika hili mazungumzo la leo. Kulingana na mazungumzo ya leo na pia mada ya mazungumzo, tumezungumzia kuhusu maombi na tumeona uzuri wa kumshukuru Mungu kwa sababu tunastahili kumshukuru. Inaonyesha pia hali ya unyenyekevu.
Ndivyo.
Inaonyesha hali ya unyenyekevu. Na pia tunajifunza kuwa katika maombi tunapoomba, tunaomba kulingana na mapenzi ya Mungu.
Ndivyo.
Naam. Sasa kama mfano mtumishi aliyopeana kuhusu mwizi anaomba Mungu amfanikishe kuweza kuiba. Na Mungu anaweza kukubali kwa sababu ya hii au ile. Lakini mimi kwa maoni yangu mimi naona Mungu ni mwaminifu.
Ndivyo.
Hawezi fanikisha maovu kwa sababu akifanikisha maovu itamweka katika picha mbaya, itamweka kama yeye mwenyewe ni mwovu.
Naam.
Ndivyo.
Na Mungu ni mtakatifu.
Ndio.
Ndivyo.
Mungu ni mtakatifu wa watakatifu na anajibu maombi kulingana na mapenzi yake. Jambo ambalo linaonyesha kuwa sio pia maombi yote inajibiwa na Mungu, Mungu wa Israeli.
Naam.
Pia ambalo ili ni jambo labda tunaweza lisukuma wakati mwingine, lakini nitalitoa ni kama hoja tu.
Naam.
Kuna maombi ni kama shetani mwenyewe anajibu. Maombi ambayo yanaambatana na maovu. Shetani ni ule mwovu. Maombi ambayo yanaambatana na maovu, shetani ndiye anayajibu. Kwa sababu shetani anataka kufanana kama Mungu, anataka kuabudiwa, hataki kuabudiwa kama shetani, anataka kuabudiwa kama Mungu anavyoabudiwa mwenyewe.
Kata kauli kidogo, muda. Ungemalizia tu hoja yenyewe.
Naam, nimemaliza tu.
Oh, asante sana.
Asante.
Tushukuru sana kwa sababu ya muda huu ambao tumechukua, na niwashukuru nyote ambao mmeshiriki katika kipindi. Tulikadiria dakika 10, naona tayari zimekwenda zinaelekea 15.
Ndivyo.
Tumetoka nje ya ratiba yetu ya kawaida. Lakini Muhimu ni kwamba tumeshazungumza kuhusu maombi, tumeshazungumza leo ni kwa nini tunatakiwa kumshukuru Mungu kila wakati na kwa kila jambo. Ni kwamba Mungu anatusikia maombi yetu. Mungu ako tayari kutujibu maombi yetu. Na pia katika zile hoja ambazo tumetoa kwamba ni muhimu kushukuru, kwa sababu sio kwamba unapenda tu kuomba, hapana, ni amri kutoka kwa Mungu. Niseme hivi, kwako wewe ambaye unatazama kipindi hiki kupitia mtandao wetu wa YouTube, kama umeshaiona video hii, asante kama tayari umesha subscribe, lakini kama bado huja subscribe, tafadhali hapo kuna mahali pameandikwa subscribe. Usisahau kulike, lakini pia kuna mahali pa kushare. Make sure kwamba una share. Kama kuna group ya WhatsApp, kuna watu ambao uko na namba zao, make sure kwamba una share hiyo link kwao ili kwamba wao pia wapate kuona haya ambayo umeweza kufaidi nayo tayari. Lakini pia kama una swali, comment yoyote, maoni, basi kwenye comment section ndio sehemu yako. Dondosha pale na itakuwa ni ya baraka zaidi. Kufikia hapo tunapiga mstari na sitakuwa na la ziada zaidi ya kufunga. Labda mtumishi tufungie kwa maombi tafadhali.
Tufunge macho na tuombe. Asante Baba kwa siku njema Baba ambayo tumeona Baba, kuna wengi ambao walitamani kuona lakini hawakuona. Kwa sisi ambayo tumeona Baba, tunakushukuru Baba, hata kwa kipindi tunasema asante Baba, tuongoze, utupe maarifa Baba. Hakuna mwingine kama wewe Baba, wewe ni wa kuabudiwa na kupewa sifa Baba, kwa kuwa ni maombi ya machache nikiamini.
Amen. Amen.